Kanisa, haleluya. Papa, sheria wako, sheria wa motema. Jina lako nani? Ali. Ali. Sasa microphone. Sogelee bwana. Hebu unampenda kabisa?
Ndio.
Unampenda?
Ndio.
Nini ndio itawatenganisha?
Mimi nampenda kweli, kile kinachotenganisha ni kifo tu ndio basi.
Ni kifo tu basi. Akikufa utaolewa tena?
Hapana, inshallah kwaka yeye kama anakufa olewa tena.
Ah, mafranga. Najua angaliki mzima. Sasa pastor, niombee Bwana, Biblia inasema nisibakie hivi, sitakia kufa na mie. Ona mama, kazi yako ni kukamatiana microphone garçon, nini lakini hao vijana wajue kazi. Mama, huyu ndio bwana wako, unanisikia vizuri?
Ade. Ndio.
Utanisamehe ongee neno. Unanisikia?
Ndio.
Kwa sababu huyu bwana wako naona kuna bakia siku 14, 14 jours. Or mwale 14 jours, ndakuwa na absence hapa ya 7 jours. Peut-être mwa ile absence yao balozi wanaweza kukamata. Mama yako yuko wapi?
Mamangu hapana kwa mashamba.
Au kwa mashamba.
Ndio.
Ingia katikati yake ndio ndio mkamatisha hivi. Kule kwa mashamba kwa mama yako mzazi huko vitu yenye iko na ananuia. Mamako ni mchawi na anapenda amkamate huyu papa mpeleke kule kwa mashamba ako anamulimia. Unaona kulima au anamulimia. Asa mwaika tu anaendelea anahesabia siku 14. Kwa nishasema kila mtu mwenye anaingia mwa hii kanisa anakaa kwa ile kiti, surtout mardi et vendredi. Sitakuwa naogopa watu, tunataja watu ambao wanataka uwa wengine. Manake huyu anasema 14 jours yake 2 semaines mume wako atafariki, kisha atafariki. Saa atafariki, unaona ile jasho kunatoka, atakuwa hivi hivi maiti, jasho kunatoka. Kuko fasi moja kwenye mama yako ameshaandaa, atapeleka huyu kama kitu ambacho akwenda aende anapalilia kupalilia hayo mimea yake inaota mayai. Asema 14 jours, sawa na hapo anakufa. Nisikie vizuri, hata kuya haraka kilio. Hii ni simu niko naonesha watu na itasaidia sana. Na kule kwa ile mashamba kule ndo kwenye anafunga uzazi yao, iko uzazi iko balozi wanaitoshaka kizazi cha akuchia siku yenye atakuwa kukulisha uchafu wa ndoto, ukikula anakurudisha. Nasikia Mungu anasikia mzuri. Sasa leo Mungu ameniambia niokoe huyu baba. Eske unaamini kama mama yako anakuwa na uchawi?
Mimi najua anakuaka nao na tunakolokanaka sana na hiki atusalimianake hata jambo. Mimi najua.
Unajua?
Ndio.
Kanisa, haleluya. Mpatie kwa Yesu makofi kwa maana sana. Asa mimi kinataka nifanye science. Mwa ile 14 jours yenye anaestime huyu baba akufe, retour à l'expéditeur. Bila dawa, bila kitu yoyote, kwa jina la Yesu utaongoa kichwa yake kwenye iko, atajua kama hapa pana Mungu na atasema kama Mungu. Haleluya. Kila usiku, nisikie vizuri, kila usiku unapofika usiku wa manane, kuna hewa mbaya iko na tuma kwa mume wako. Kisha mume wako anaanza kusikia roho ina mbio na jasho ya mbaya, na hata kuna wakati akikaa Anasikia kama woga ndani yake. Ile ni masiku za mauti ambazo zinakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana, kamata. Uko tayari kufanya hii kazi
Kazi gani?
ya kuangamiza ule mtu?
Niko tayari.
Sasa unajua kama naye ni mtu ambaye anakusumbua kabisa.
Ndio, mimi najua vile.
Mama mkwe yako.
Ndio.
Sasa unajua kama mama mkwe yako nimeona amefunga kuzazi na iko nayo kule, iko nayo kule.
Ndio, tulimujuaka tangu zamani.
Tangu zamani. Mama make leo nataka kufanya miujiza hizi. Tutoe mauti, turudishe kizazi. Ndio kitu tunataka hapa. Hii 2024 haiko année ya kucheza na balozi. Wanakusukumia diabetes, kitu wanasukumia sida. Wanakusukumia sida, tutasukuma mauti. Ushachoka miaka mingi. Ombea adui yako aishi siku nyingi. Hivi tasa ya siku nyingi. Mama, uko miaka ngapi ya uzazi? Una miaka ngapi ya uzazi?
Nakuwa na kenza, jufie wangu wa kwanza anakuwa na kenza.
Kenza. Kenza. Hapa unavumilia. Haleluya. Kenza. Bila kuafanya. Hivi sasa mzani?
Tena sana na niko nahangaika sana.
Hata hivi papa alali.
Alali hata.
Mimi nasema papa alali, mbona mnacheka? Okay, Mungu atakusaidia. Na kuombea leo, hapana uza mega anaenda chate. Kisha après 2 mois utasikia resultat hapa. Mama ameanza tena tena. Wangapi wanaamini Mungu wangu kama unaamini weka mikono juu, weka mikono juu. Sema Mungu kumbuka sana. Haleluya. Pigeni magoti. Lakini mwende. Iko chini. Viko vingine. Mngali chini. Mngali pale hapa sema. Ikala hapa basi kiti karibu hivi. Kila mahali kabisa.